Kwanza katika wakati anaumwa, wakati anaumwa alianzia Muhimbili pale kwenye kitengo cha moyo, akaendelea kufanya matibabu pale, lakini tukaona sio salama sana, watu walikuwa wanafurika sana kwenda kumtazama, tukasema tumuondoe akapate matibabu akiwa mahala ambapo pana utulivu. Kwa hiyo ndio maana tukamtoa Muhimbili tukampeleka Mzena. Wakati anaugua, sisi tulishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, tujue hali ya Mheshimiwa Rais inakwendaje, na wakati wote tulikuwa tunaenda kumwona asubuhi, jioni. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi yetu na sisi kama wakuu wa vyombo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wao wakuu wa vyombo, definitely lazima tunashauriana tunafanyeje. Baadaye tukampeleka Mzena. Mzena pale kidogo kulikuwa na utulivu. Si watu wengi wanaweza wakaingia kule, wachache wanaweza wakaingia, lakini hata hivyo tukalimit watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Kwa hiyo matibabu yakahamia pale na madaktari wote walipelekwa pale kumwangalia wakati wote. Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, kaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia Mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, shaka asubuhi. Tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika.